Vizuri, mwambie wamefanya vizuri, si ni ukweli?
Yes.
Wamefanya vizuri.
Yes.
Na muendelee mpite hapo ili mnapoimba tuone mfalme wa Bwana ukishuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante, asante, na wanakaa smart. Mungu awabariki. Asante, mnaenda mkapumzike, alafu nitarudi tena. Nyinyi watu wa nguvu. Thank you, mmetufanya tujisikie kweli Bwana yuko nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, tumeruka. Tupige makofi kwa ajili ya Bishop wetu kuwa nasi siku ya leo. Tupige makofi. Na kuambia Mungu asante kwa sababu alipokuwa mbali alikuwa akituombea. Licha ya hali alikuwa ndani, lakini alifanya nini? Alituombea. Asante. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu Bishop. Thank you. Na wewe usijipigie makofi, kwa sababu unapokuwa hapa ndipo ushirika wetu unakuwa na nguvu, ndipo tunapata nafasi ya kujifunza na kumwelewa Mungu wetu, kwa sababu ukisema nimeokoka na umekaa kwa nyumba yako peke yako hautakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama mtoto ambaye amezaliwa na hanyonyeshwi, mwishowe huwa atapoteza uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtoto anapozaliwa anatakiwa anyonyeshe polepole na akue, na mwishowe mama aanze kumfanyisha mazoezi hata ya kuongea na kutembea. Kila sehemu lazima kuwe na mazoezi. So katika Ukristo wetu ni lazima kila wakati tuje pahali neno la Bwana linahubiriwa. Haleluya.
Amen.
Asubuhi tulijifunza nini? Eh? Hebu mmoja afanye hivi mkono na aseme. Yes. Nimeona hapo ukiruka na ukiimba vizuri. Sema na sauti.
Faith and hope.
Faith and hope. Very good. Yeye ni mwanafunzi mzuri, amekumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani tulijifunza katika kitabu cha Hebrews 11:1 na ikatuonyesha ya kwamba kasema nimesoma Biblia licha kwamba kuna mengi, lakini hapa neno la Mungu linakuwa defined na Biblia yenyewe. Bwana asifiwe. Hatuendi kwa dictionary. Biblia yenyewe inafanya nini? Inatuonyesha. Na tukaona imani ni kitu kikubwa sana kwa Mkristo yeyote. Bwana asifiwe. Hatutaenda kusoma hiyo, lakini nilitaka tuje hapo ndipo tuanzie hapo. Alafu nataka tujengeke, nataka tukue. Katika imani ni lazima mtu ukue. Katika imani lazima mtu ushirikiane na wengine, na wewe uweke tumaini lako katika Bwana wako Mungu. Bwana asifiwe. Imani yako itaweza kukua na kukamilika. So katika nafasi hii leo nataka tujifunze kitu, na hii kitu ambayo tunajifunza itahusu tu imani, na imani ni msingi wa Mkristo. Nataka sisi wote tuangalie mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah. Elijah alikuwa ni nabii wa Mungu. Alikuwa ni nani? Na Mungu alimtumikia sana na alifanya mengi makubwa makuu ambapo wanadamu wa saizi, mimi nikiwa ndani, sijawahi kufanya. Na ilikuwa ni kwa ajili alikuwa na imani iliyo ya kutosha, alikuwa amejengeka, na Mungu akamtumikia katika mambo mengi ambapo sisi wa Kristo huwa tunajengeka kila wakati. Imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa tukijifunza asubuhi, niliona Wanafunzi ni wazuri na wanaelewa vitu kwa haraka. Na kuelewa vitu kwa haraka inamaanisha hiyo vitu mnaielewa kwa haraka, mvitumie katika njia nzuri. Imani ambayo tunaipata iwe ni imani ambayo itatupeleka mbinguni, imani ambayo ni ya Yesu. Tulijifunza tukasema kuna vitu vingine tunaweza kuvifanya, mtu anaweza kudanganya na hata ukaweka imani yako kwake na mwishowe ikakuangusha hata katika Ukristo. Bwana asifiwe.
Amen.
So imani ni kitu msingi sana katika uokovu. Imani ni msingi sana katika kila jambo unalofanya. Na imani yetu hukamilika tu ikiwa tuko ndani ya Yesu. Tunaongea kumuhusu Yesu, tunafanya kuliko neno linasema. Hapo tukienda hivyo imani yetu itakuwa. Nilikuwa nataka tukuzie kidogo kitabu cha Agano la Kale, Mfalme wa Kwanza 17. Hii inaongea kumuhusu mtumishi wa Mungu Elisha na kazi aliyoifanya. Katika Elisha kulikuwa na kitu mingi niliona ndani yake mimi nikisoma. Niliona kitu cha kwanza, kitu inaitwa obedience, utiifu. Ulikuwa ndani yake sana. Na katika hiyo Elisha nikasoma kitu kwamba alikuwa mtu wa kumwamini Mungu. Na Mungu akamtumikia katika njia maalum. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba utusomee kwa Kiswahili. Nataka tuanzie hapo hapo Elisha 17, Mfalme wa Kwanza, Mfalme wa First Kings 17 kuanzia hapo. Itatusaidia. Nataka kujenga ujumbe wetu kuanzia hapo na itatusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma 17. Wacha ufike. Okay. Fika 11. Soma tu. Mnyinyi msikize kimakini.
Basi Eliya Mtishbi, wageni wa Gileadi wakamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, ugeuke uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi wakaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi hiyo. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11.
Yes.
Alipokuwa akienda kulete, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa nilisema neno utiifu. Elisha aliposikia neno la Mungu akiambiwa ondoka na uende pale, Yeye hakuuliza Mungu swali, bali aliondoka na akaenda akajificha pahali alistahili ajifiche. Na kujificha kwake nadhani kulikuwa na mambo maalum Mungu alikuwa ananena naye akiwa pale, kwa sababu sasa yeye alikuwa ametii neno la Mungu na alikuwa analifuata vile Mungu amesema. Na kweli alipoenda, yeye hakukuwa na kitu chochote, bali alimtegemea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alimtegemea Mungu, na Mungu aliamrisha kunguru. Kunguru ni wale ndege ambao huenda pahali kuna uchafu, wanaenda wanachukua hapo vyakula na nini, wanakula. Kunguru anaweza kunyang'anya hata chakula kikiwa hapa nje, zikiwa nyingi, ukikulia hapo nje inaweza hata kunyang'anya. Lakini ule mnyama ambaye ni mlafi, mnyama anapenda kukula, yeye ndiye alikuwa akichukua chakula akimpelekea Elija. Yeye ndiye alikuwa anampelekea ukali na nyama. Ile chakula yote kizuri Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili ya mtumishi wake, kunguru ndiye alikuwa anampelekea. Na yeye alikula mpaka pahali alikuwa hapo, mto ule ukaisha maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu akaamrisha tena atoke katika sehemu alikuwa amejificha aende. Mtu anakuambia toka Kenlands enda Kiamunyi. Unapotoka Kenlands hakuna yeyote unamjua Kiamunyi, haujui unaenda wapi. Lakini Mungu akamtuma kwa mama mjane ambaye hakukuwa na kitu, na yeye hakusita, alienda vile vile Mungu amemwambia. Na kwa kweli yeye alimtegemea Mungu, na kile Mungu alifanya. Elisha alipomfikia aliuliza ule mama, na unipe maji ya kukunywa. Alipopewa hiyo maji, alipopelekewa kuanzia 11 kwenda mbele, Elisha akamwambia, mama, ulete mkate. Atengeneze mkate ili mtumishi wa Mungu afanye nini? Akule. Na mama akaangalia, yeye hakukuwa na chochote, bali alikuwa na mafuta kidogo tu na unga kidogo tu alikuwa imesalia. Na mama akasema, tungekula hii na tufe, mimi na watoto wangu ama na mtoto wangu, tukule hiyo kidogo ambayo imesalia na tufanye nini? Lakini mtumishi wa Mungu akasema, mama, sikiza, mimi ndio naongea, wewe enda upike mkate na ile mafuta kidogo ile imebaki, enda ukapike na uniletee, mimi nataka kula. Imagine you had completely zero. Kile kidogo umeona ndio uko nacho, na ndipo Mungu anataka hicho. Ndipo mtumishi wa Mungu anasema leta. Wewe unamwangalia kama macho ya mwanadamu, lakini alikuwa na mwanadamu ambaye anamwakilisha Mungu vilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
So kutokea hapo mama alienda akatenda, na alipofanya huyu mtumishi wa Mungu mtasoma hiyo yote mpaka 16. It will give you the true picture of it. Ni utangulizi tu nilikuwa nataka muone vile hali inaenda. So Mungu alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba huyu ni mtumishi wake. So mama alipofanya hivyo akapika na mtumishi wa Mungu akakula. Alipomaliza kukula akamwambia alete ile jug ilikuwa na mafuta, ile nini ilikuwa naye, na hiyo vitu ikakuwa hivyo. Kwa wakati wote kulikuwa na hiyo ukame wa chakula na nini, huyo mama hakukosa. Ule mama hakukosa.
Kwa sababu ya yeye kuwa mtiifu na kusikiza neno la Mungu na kufanya vile mtumishi wa Mungu alikuwa amesema. Mara nyingi sisi watumishi wa Mungu ni vigumu sisi kufanya vile Mungu anasema. Sisi tunakuwa na moyo mzito, naangalia ile yako, unaona hiyo tu. Huwezi kuona jirani, huwezi kuona Mungu anasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa katika utangulizi walitoa mtoto wa mtoto wa mtoto wa, yaani alionekana ile laini yake pia tuijue, so tulijua kama ni laini nzuri, lakini Mungu anaweza kutumia mtu wa kawaida ambaye wewe unajua na akaleta ujumbe kwako, lakini kwa sababu saa zingine wewe unamuona kama mtu wa kawaida, unapuuza, tunakosa kupata kile Mungu alikusudia, ama tunakosa kupata kile Mungu alikusudia kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Bishop ametufunza hapa wakati mwingi sana, na hata mchungaji Lucas huwa anamnukulu sana, akiambia ya kwamba ile chakula kidogo wanakuwa itakuwa imebaki kwa nyumba, mgeni akiingia watawekwa kando na hiyo chakula ifanye nini? Ipewe mgeni. Na vijana katika nyumba pahali wako kweli wanasikia kweli mambo ni magumu, lakini baadaye unapata Mungu ametenda, kwa sababu amerudisha kile ambayo walikuwa naye na hadi ikakuwa maradufu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni imani. Mama alikuwa anafanya hivyo kwa imani. Elisha alitoka katika his comfort zone na akaambia aende huko. Baada alienda katika jangwa, katika maombi kumuomba Mungu ili Mungu atende kusudi ya Mungu ionekane yeye kama nabii wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa mwanadamu kama sisi, na kila alifanya, wewe imagine kila alifanya. Twende katika kitabu cha Yakobo. Yakobo ni Agano Jipya ya 5, Agano Jipya 5 5, tuanzie Yakobo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tunataka kuona vile Mungu alitumikia utumishi wake na maombi ya imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hatutasoma sana hiyo, lakini kuna sehemu nataka muishike kwa sababu hii ni kama sasa kufupisha kwa ile story yote tumesoma katika 17. Wacha tusome kuanzia 16 hadi 18. Yakobo 5:16 hadi 18. Asante mtumishi.
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeane mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Yakobo anatuandikia kitu kimoja. Alikuwa ananukulu ile somo ambayo tumeanza nalo. Yaani anataka kuonyesha imani ambaye ukiwa nayo inaweza kubadilisha mambo mengi. Imani ni kitu kikubwa sana katika Ukristo, nitarudia. Na hapa Yakobo anapoandika, anaandika maombi ya imani. Maombi ya imani itaweza kutuponya katika hali ambayo tuko nayo, tukiwa tunaungama dhambi zetu sisi kwa sisi. Hapana ficha dhambi. Dhambi ni kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kukosa nguvu hata katika mahubiri, tunaweza kukosa nguvu hata katika ushuhuda wetu kwa sababu ya kukosa kuwa na nini? Kuungama dhambi zetu. Kwa sababu tunakuja kanisa na tumechanganyikiwa. Tunaenda katika maombi na tumechanganyikiwa. Tunaenda katika huduma ambayo Mungu amekuelekeza, tumechanganyikiwa. Mungu hayuko hapo. Hata tukishinda mara 20, Mungu hayuko, kwa sababu imani yetu iko mbali na Mungu mwenyewe. Mungu ni mtakatifu, na wakati wowote tunapomuomba lazima tuungame dhambi zetu. Hizo dhambi tunapoungama, Mungu ana nafasi ya kuchukua mizigo yetu. Lakini tukikwamia, hatusemi, Mungu ataingilia namna gani? How can God intervene? Because you are holy, wewe mwenyewe umeshikilia, hautaki kujitoa. Na ukikosa kujitoa, wewe unakuwa mfungwa. Kwani ni miaka ngapi tutakuwa wafungwa wa shetani? Biblia inasema wazi, Elisha alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikuwa mwanadamu, nabii. Mzee David ni nabii, huwa anakuja hapa saa zingine anakuambia mambo mengine na unaweza kupuuza tu kwa sababu haujajua Mungu anamtumikia kwa njia gani. Unamuona kama ndugu ambaye najua, ninamjua yeye. Elisha alikuwa kama sisi, na akasema kuanzia leo hakuna umande wala mvua itaonekana kwa miaka 3. Na Mungu alitenda hivyo hivyo. Kwa miaka 3 hakuwa na umande, kwa miaka 3 hakuwa na mvua. Imagine hiyo nchi ilikuwa namna gani? Mungu alisema ajitenge katika Agano la Kale, mnaona alisema ajitenge na akajitenga, which means aliweka uhusiano wake na Mungu ukakuwa uhusiano wa karibu, na Mungu akaona kweli huyu ni mtu wangu, huyu ni nabii ambaye nitamtumikia. Mungu alimtumikia kwa miaka 3, mvua haikunyesha. Kwani yeye alikuwa Mungu? Kwani yeye si wanasema alikuwa mtu kama sisi? So inamaanisha hata sisi tunaweza kuwa na hiyo nguvu. Mbona tukakosa nguvu? Hata katika maombi, we are praying for something, bado roho yako hakuna. Let me tell you a story. Mimi hii inanihusu. Nilikuwa nimeandikwa nafanya kazi, na wakati nilikuwa nikifanya kazi nikakuwa mtetezi wa wafanyakazi. Yaani unatetea watu, mtu akikosa. Nilikuwa naambia wafanyakazi ya kwamba the worst thing I cannot defend you ni wewe kuwa mwizi. Ukiibia tajiri wako ambaye amekuandika uibe hii kitu, wewe na roba, yani mnyang'anyi, hakuna tofauti. Sikujua kwamba haya maneno wakati mwingine yatanisaidia ni Mungu, sikujua. So nikasoma kujua ya kwamba mimi naambia watu msifanye hivi, na ikafika wakati watoto sasa wameanza kuingia kwa shule zile za gharama nyingi, na mimi tajiri akanifuta kazi. Bwana asifiwe. Alafu aliponifuta nilikuwa na deni la bank Equity shilingi mingi sana, na nikakuwa na pesa ya chama, vyama vya wafanyakazi cooperatives, tena pesa mingi. So tajiri tumekosana, hanilipi kwa sababu amenifuta. Tajiri huyo huyo anaenda anapikia bank kwa sababu wale walinisimamia wanaitwa guarantors, walikuwa ni wafanyakazi wenzangu, walitumia payslip zao. So mimi nikikosa kulipa, wale ndio wanalipa. So wamenifuta, sina kazi, sina anything sasa, kazi hakuna.
Mimi nikasema wa. Niliporudi nyumbani kuambia mama, akaona vile niliona, akaona sasa hapa kimeumana, tutaenda wapi? Lakini imani yangu ilikuwa ni ya kwamba ni lazima Mungu atatenda. Watoto wako shule, sina pesa, sina kazi. Halafu tajiri amepigwa bank kwamba huyu mtu tumemfuta, mpate pesa, mfate mpate pesa yenu. So wale walinisimamia wakaanza kukatwa. Sasa jirani mmoja, yaani rafiki ambaye alinisimamia, mke wake alipoona mume amekosa pesa kwa ajili pesa imekatwa kwa mtu fulani, mama alitoka kwa nyumba yake na akakuja. Alipokuja akatupata tumekaa, na mnajua sasa wakati hamna pesa vile mnakaa. It was rough. Mama Margaret atashuhudia wakati mwingine. Mama ni mrefu na mzito, ana uwezo. Aliposimama akiongea, nyinyi mnakula na sisi tunalala njaa. Yaani nyinyi mnakula na sisi, yaani bwana anamfanyia nyinyi kazi. Nikasema Mungu, hii ni aibu ya aina gani? Nikaambia mama, tulia, pole, unisamehe, lakini tutaona. So kile nilifanya ama tulifanya as a family, tulimtegemea Mungu. Akasema Mungu, chukua nafasi hii. Na kwa kweli tukaona hatuna njia ingine, ni lazima tuanze kuuza vitu vyetu ili tulipe madeni, na pesa ilikuwa mingi. So tulikuwa na kuku karibu 200. Hizo kuku zilikuwa kila wiki, kwa sababu nilikuwa nachukua hiyo madeni ya bank nilipia watoto school fees, na kila wiki Gladys alikuwa amenipa tenda ya kumpelekea mayai ya shilingi 10,000. So nilikuwa napeleka tu. Sasa hiyo kuku ilibidi nifanye nini? Niuze, kwa sababu sina vile nitalipa hiyo deni. Nampa hiyo ujumbe ndio muone kweli imani ni kitu cha nguvu. Tulipofanya hivyo tukalipa deni kweli, ikabakia kidogo, lakini tukalipa kiwango kikubwa sana na ikabaki pesa kidogo. Ile ilikuwa ya cooperative, nikaambia zile pesa zangu zilikuwa huko ndani, wacha silipe. So ikabakia tena pesa kidogo tu. So nikakuwa na deni ambayo ni dogo, lakini sasa hatuna kitu chochote tunategemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alitenda katika imani, watoto walisoma, hakuna ule alikosa kupata certificate yake, yeye mwenyewe atakuwa amekataa. Na hatukukosa kukula. Hapa tulienda kwa imani. Ni imani tu ambayo ilituokoa, kwa sababu kama tungekosa imani, hata tungekosana na mama kwa boma. Lakini Mungu alibadilisha hiyo hali slowly by slowly, mwishowe tukakuja tena tukarudi katika nafasi inahitajika. Ninataka kuhimiza nikisema ya kwamba Elijah alikuwa kama sisi, na alisema tu na mvua isinyeshe, na kwa kweli mvua haikunyesha. Sisi tuna uwezo ikiwa tuna imani. Ikiwa maombi yetu itakuwa ni maombi Mungu atayasikia, tunaweza kubadilisha hii hali yote. Hata hii mambo mnaona katika nchi yetu watu wanauana kwa ajili ya mambo ya siasa. Ikiwa tutakuwa na imani, mkuwe intercessor wa ukweli kuomba kwa ajili ya nchi yetu, Mungu atabadilisha hali. Bwana asifiwe. Sisi hatuwezi kukuwa watu ambao tuna imani ambayo haijaonekana. Tunakuwa fukufuku kwa kila jambo tunalifanya. Tulisoma asubuhi ya kwamba ukiwa imani yako ni fukufuku, yaani haieleweki, hiyo ni dhambi. Si Biblia ilikwambia hiyo ni nini? Ni dhambi. So sisi tunapoenda mbele ya Bwana, wacha tukue watu wa imani. Imani katika maombi yetu, imani katika watoto wetu, imani katika kanisa letu. Hata kwa kanisa tukisema tukutane hapa Jumanne, mtu uko na nafasi but you cannot come.
Juzi ninakuja napata mtumishi, nilichelewa kidogo, napata mchungaji mgeni ametupangia viti na ameomba viti, yeye alikuwa anaomba tu na watu waje, na watu waje tuombe pamoja. Hiyo ilikuwa ni Jumanne, na mvua ikakuja nyingi, yeye akaondoka mapema. Mama walikuwa hapa, Mama Filigeria ndio walikuwa anaomba sasa. Bwana asifiwe. Ninampa hivi vitu vingine ambayo ni vya kawaida, vitu vidogo, lakini vitatufanya tukose kuona ufalme wa Mungu. Kwa saa imani yetu ni ndogo. Ijumaa tunakuja hapa, mtumishi wa Bwana tena, mimi napata yeye mtu mgeni, yeye ndiye amesimama kwa pengo kwa ajili ya kanisa, na akaomba kutoka saa 3 kufika saa 8, akasema mimi naenda kupumzika. Nasi tukachukulia saa 8 mpaka saa 12, wale tulikuja nyuma saa 11. Inamaanisha nini? Inamaanisha sisi wenyewe tumekosa utiifu. Nilimwambia Mungu akamtumikia Elisha kwa ajili Elisha alikuwa ni mtu wa kutii neno la Bwana. Yale Mungu anamwambia na anayafanya. Sisi Mungu anatuambia tuje pamoja, hata wacha tuchengane sisi kwa sisi, kwa sababu Biblia inasema na kwamba na tuungame dhambi zetu, mimi kwa wewe, wewe kwa huyu, hivyo hivyo, so that tukienda mbele ya Bwana Mungu asikize sala zetu. Hatufanyi hivyo. Hauwezi kukua Jumapili peke yake, mtumishi wa Mungu. I'm telling you, hauwezi kukua. Ukitoka hapa tu kufika hapo nje, challenges zinaanza. Na hizo challenges saa zingine zinakufanya mpaka unasema kwani mimi ningekuwa muoga ningelipa tena wenyewe, ningesema wacha nichukue kuku zangu zote niuze. Hizo kuku za mayai zinanipa pesa nyingi kila wiki. Lakini nilifanya hivyo kwa imani, kwa sababu nilijua sina lingine na nimekula bake imenipa na wenzangu wamenisimamia. Wakikatwa pesa nyumba zao zitakuwa na mashida. Bwana asifiwe. Sisi hata wakati mwingine unachukua pesa ya mwenzako kurudisha inakuwa shida, mpaka unataka muuane. Alikupa tu kwa heshima, alikupa tu akasema tumikia, lakini kurudisha ile alikwambia rudisha, wewe unakuwa mgumu. Imani yetu ni lazima tubadilishe, tuwe watiifu kwa neno la Bwana, tuwe watiifu kwa kusikia, tuombe tukisikia. Hapana omba bara bila kujua you are praying for what. Mungu saa zingine atatujibu, anatupa afya, anatufanyia nini, lakini hatusemi hata asante. Tunaposema tuje katika ushirika, tunakuja kujengana. Wewe ambao uko chini unainuliwa na mwingine, mimi ambaye nilikuwa chini, mwingine ananipa roho, na tunatoka hapa tukicheka tukisema Mungu ametenda. So ninataka kumhimiza watumishi wa Mungu kwamba Elisha alikuwa kama sisi, lakini kwa ajili ya utiifu wake Mungu alimtumikia. Wewe kuamrisha mama, kuambia mama mjane kwamba leta hiyo kitu ulikuwa nayo, na Mungu akajaza. Niliona kitendo kama kile katika agano, katika muujiza wa harusi. Nafikiri tumesoma hiyo story sisi wote, ambapo divai ilitengenezwa kwa ajili ya harusi, na harusi hiyo walipopea watu, divai ikaisha. Maria mama wa Yesu akamwambia, na hiyo divai imekwisha. Alimwambia, wewe mwanamke, wakati wangu bado. Lakini kwa sababu mama alijua huyu ni Mungu, ni mtoto wangu, lakini huyu ni nani? Alienda akaambia wale kwamba na mfanye tu vile amesema. Bwana asifiwe. Mfanye tu vile amefanya nini? Mama huyo ndiye amemzaa. Na alipoenda kumwambia akasema, mwanamke, unajua kikwetu huwezi kuita mama mzazi mwanamke. Hapana, utamuita tu mama. Lakini yeye alimuita nini? Mwanamke.
But see, mama alikuwa amejua huyu ni mtoto wa aina gani, hakusita, hakusema jambo. Na kweli kila alifanya, kila alisema, leta hiyo vyombo vyote vilikuwa vimejaa, vilikuwa mnatumia, jaza maji. Walipojaza maji, si divai ilikuwa mpaka master of ceremony akasema, na hii nzuri, kwani mlikuwa mmewacha wapi mkaleta ile ya kwanza kwanza ambayo haikuwa na nguvu? Yake ilikuwa tu kujaza maji. Hivyo hivyo ndivyo Elisha alikuwa amefanya. I'm relating you sasa muone imani ambayo ina Mary alikuwa na imani katika mtoto wake, akijua huyu ni Mungu. So sisi kama Wakristo ni lazima tuwe watu tunakuwa na imani, na imani hii katika maombi yetu tuwe na imani, katika vitu vyetu tunafanya, katika sala zetu za kila wakati tuwe na imani. Mungu atabadilisha, he will vitalize everything that we go through. Bwana asifiwe. Mungu atabadilisha. Usione leo niko namna gani, Mungu anabaki kwa Mungu. Mungu anabaki kwa Mungu, na hakuna wakati wowote tutamchanganya. Atakujibu maombi yako kwa wakati wako. Bwana asifiwe. Usisikie kwamba ni nini, usife roho, sema hata naenda kanisa maombi kila siku na hakuna kitu. Siku itafika na utasema kweli Mungu hutenda, utasema kweli Mungu hutenda. Bwana asifiwe. Tusije tukakuwa watu wa kujiona sisi hatuwezi. Tusijione mimi nikishikia mtu mkono hawezi kupona, bali twende kwa Mungu tukiwa tumetoka katika hali yetu ya kikawaida. Tuende kwa sababu Mungu ni roho. Wacha tuende kiroho, wacha tutoke katika maisha ya kawaida na tushike Mungu wetu, tumwamini na tutende kulingana na neno la Mungu. Maombi ya mwenye imani inaponya. Wacha sisi tuwe watu wa kuomba watu wakipona. Wacha sisi tuwe watu wa kuelekeza wengine katika njia za uokovu. Tuache fitina, tuache maneno ambayo haitusaidii. Oh, mama fulani, oh, baba fulani, oh, kijana fulani, kijana wa fulani. Kwani wewe unajua yake ya kesho? Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi nilikujua ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Neno likasema kwamba na Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Ile mipango mizuri Mungu wako nayo, wewe unajua? Hujui Mungu amempangia nini, hujui Mungu anataka afanye nini. So usilaumu. Ukiona mwenzako amekosa, mrekebishe, mrekebishe katika njia nzuri. Ukiona mwenzako ameenda kiwango ambaye si ya kawaida, muombee. Lakini tusiwe watu wa kutoka katika njia, kwa sababu nataka maombi yetu yakuwe maombi ya imani, maombi ambayo italeta utofauti katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwende msome kitabu cha Mfalme hiyo 17, hiyo soma yote tu, nibaki kidogo tu, soma yote na mtakuwa mnaona kweli Mungu ni Mungu hutenda, sio Mungu ambao unaweza kulinganisha na mwanadamu, bali Mungu akitaka kukutumikia atakutumikia ukiwa haki mbele yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema maombi ya imani.
Maombi ya imani.
Amen. Hiyo ndio itakuwa ujumbe wetu, kwamba tuwe na maombi ya imani. Hakuna lolote liko ngumu mbele ya Mungu. Mungu anaweza kubadilisha hali yako. Mungu anaweza kufanya ucheke hata wakati ukilia. Mungu anaweza kubadilisha. Na tusijione sisi tuko chini, usijione kwamba wewe wokovu wako ni kidogo. Bali nena kwa Mungu yale yote unaona hauko haki mbele yake, kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa. Hakuna hata mmoja anayesema mimi niko sawa. Sisi wote, Mungu achukue mzigo yenu Mungu ampe ile furaha. Mungu alete kicheko katika maisha yenu katika jina la Yesu. Thank you. Mbarikiwe sana, tusimame.